Iliyosomwa na Angela Msangi. Serikali ya wilaya ya Nachingwea imeamua kujenga uzio kuzunguka shule ya sekondari ya wasichana Nachingwea ili kuzuia vitendo vya kihalifu na kuhakikishia usalama wa wanafunzi wanaosoma shuleni hapo. Akiongea na viongozi wa Chama cha Mapinduzi na wana CCM wa mkoa wa Lindi waliotembelea shuleni hapo, mkuu wa wilaya Nachingwea Poleleti Mgema amesema hawawezi kutarajia matokeo mazuri kwa wanafunzi wanaoishi katika mazingira hatarishi. Kutoka Nachingwea, Asheri Chilewa anatufahamisha zaidi.
Ni katika kuhitimisha kilele cha maadhimisho ya miaka 39 ya Chama cha Mapinduzi ambayo kimkoa yamefanyika wilayani Nachingwea. Viongozi wa chama wa mkoa na wanachama wao wanafika shule ya sekondari ya wasichana Nachingwea kushiriki zoezi la ujenzi wa uzio wa shule na pia usafi wa mazingira. Mkuu wa wilaya Nachingwea Poleleti Mgema anaeleza sababu za ujenzi wa uzio.
Matokeo ya mtihani wa kidato cha 4 ambayo ndio imetoa form 4 ya kwanza mwaka jana yatatoka mwaka huu. Hicho kitakuwa kipimo cha taaluma katika shule hii. Lakini tukasema haiwezekani kuboresha taaluma bila kuimarisha masuala ya kiusalama ili watoto wapate mazingira mazuri ya kujifunza.
Ndipo viongozi mbalimbali wa serikali na wa chama wakiongozwa na mwenyekiti wa CCM mkoa wa Lindi Mzee Ali Mtopa wanawaasa wanafunzi hawa kuzingatia sana.
Watoto someni, someni, yule shetani mumwache. Upele ule wa kuwasha maungoni ili apatikane mtu wa kukuwasha, ngoja umalize shule. Unafahamu makamu wa rais, tena haki ya Mungu, mwanamke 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 kama wewe, hivyo hivyo yuko kama wewe, lakini ni makamu wa rais baada ya kusoma.
Pamoja na kuzingatia masomo, lakini pia nidhamu na heshima ni jambo.
Umesoma na uwe na hekima, sio ukisoma wewe wasiyesoma hawa basi tutuma mimi nimesomo berugo. Haiwezekani. Lazima wajue wasiyesoma hao ni watu, na ndio maana katika katiba yetu tukasema binadamu wote ni sawa.
Jitahidini sana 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 kutafuta elimu, maana itawakomboa siku moja. Asanteni.
Masomo ya sayansi, scholarship za nje ziko nyingi, lakini zinakuja. Nafasi zipo kwenda China, kwenda wapi, watoto wa kike wanaosoma sayansi hakuna. Kwa hiyo jitahidini vijana, mabinti zangu msome, sawa? Nafasi zipo, mtafika mbali. Kusudi mje huu uchumi wa kusini tujenge sisi wenyewe wana kusini, sawa ndugu zangu? Kuna gesi, kuna mafuta, sijui kuna nini, vyote vinahitaji wataalamu. Sasa itakuwaje watu wa mbali waje na sisi wenyewe wa kusini tupo?
Nao wanafunzi wa shule ya sekondari ya wasichana ya Nachingwea wanaeleza athari wanazopata kutokana na kutokuwepo kwa uzio.
Athari mojawapo tunayoipata, tunaingiliwa tu na watu wasioeleweka, yani vibaka. Yani mwanafunzi hajawahi kutokea mwanafunzi kubakwa, ila wanatusumbua sumbua.
Kukosekana kwa uzio katika shuleni kwetu kunasababisha wanafunzi kutoroka.
Uongozi mzima wa wilaya, hasa ofisi ya mkuu wa wilaya, kwa kuguswa na suala zima la ujenzi wa uzio.
Kutoka hapa Nachingwea, mimi